Wacha niwaambie nani yuko ndani ya studio. Definitely kwa wale ambao wako katika social media, najua Sosuun is in the building.
What's up, what's up?
Welcome so much. Chulo is also in the house.
Rada gani?
Hiyo sasa, na B-Boy is in the building. Na the beautiful Shekina.
Young mama.
And of course CEO.
CEO.
Kwa mpigo.
Inakuwaje?
Ah, kweli sioni huyu.
But unajua jina ya CEO ni Omondi, so definitely ingekuwa CEO tu.
Okay.
Anyway, karibuni sana jamaa, karibuni sana.
Asante sana.
Good to see you guys.
Hawa wanatoka ni Number One Records.
Number One Records, eh?
Wote hii ni group ama ni wasanii tu kutoka kwa hiyo studio?
Number One Records ni label. Ni kitu yenye imekosekana Kenya for a minute, yeah? So tumeona music ya Kenya haiwezi, niseme haitambi vizuri kama kila artist ako kando kando, ya.
Ako kivyake.
Hata ukiangalia East Africa music zenye zinafanya poa, artist wengi wako under a label. Yeah, utapata Wasafi kule wanatutesa sana because they are under a label, yeah. So right now Number One is all we have. We say Number One.
Yeah.
Unajua Yanga ananicheki juu anajua tukifanyanga hii kitu na tukiiamulia lazima i come through, so this is it.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa Grandpa Sosuun wewe mwenyewe?
Mimi, let me say just from nikigrow, nilianzia Jomino. From Jomino nimekuwa Pacho, from Pacho nikakuwa Grandpa, but for the first time this is something that I can say that now it's something that it's our own.
Okay.
Yeah, as artists. So Number One ni lebo yenye inaenda kudufiti na itadufiti sana nyi mkitupatia support yenye tuna need.
Sure.
Okay.
So this is it, yeah.
Wewe ndo CEO.
Na need ku explain kweli? Yeah.
Hey.
Boss mama.
You can see my artists look, they look fly and they look nice and they are talented. Na utajua, so they are like that because they are led by the best.
Sure.
Okay.
Yeah.
You've been so quiet, Sosuun. Ulikuwa wapi?
Sasa unaona hii ndo result. Like coming up with something like this, and it's not just a label. A label ni pia ukikuwa na artist wa deadly. Unaona? Unasikia venye wana sound, and I'm so proud of these guys, yeah. Hakuna kitu risky in the music industry for an artist to be uko na brand but you still want to deal with brands, because ni easier brand yako iende, like anybody can decide just to mess it up ama do anything. So it's lazima ukuwe na guts sana ndio useme wewe ni brand and then you want to lead brands. Na hii ni kitu yenye imefanyika na very few artists. These artists ni mtu kama King Kaka, mtu kama Diamond, mtu kama Sosuun. Yeah, because artists wengi wanaogopa sana kuinua wenzao because music ni tricky, kesho yake, mtu amekuwa mbigi and then they forget everything and all the sacrifice and all that.
Yeah.
But if that's your goal, hiyo si kitu yenye unaweka kwa akili. We kitu yenye unaweka kwa akili ni bora umeshika mkono ya mwenzako na akakuwa where they are supposed to be. So Number One, it's a big team. Tuko na in-house video directors, tuko na producers.
Okay.
It's amazing. Manze, we need your support. I don't want to talk much before my artists, but this is it.
Yeah. Ngoja, lazima tukuulize maswali CEO kwanza. Tuta get into the artists.
Yeah.
Aha. So unawa manage bado?
Yeah.
Unawa manage.
Now I manage.
Then lazima uko loaded.
Kwa nini? Kwa nini? It's not even, you see talent.
Ehe.
Venye watu wanafikiria, yeah?
Yeah.
Talent ni a lot of sacrifice na ina need to discipline. Most of us tulianza tu from a block with just nothing. All we had is a voice. So ukipata artist na kitu ana bank on ni sauti yake na talent yake na respect yake. Even without money, even without anything. DJ Young anajua like umepush artist wenye from nothing na anakuwa something.
Sure.
So I don't think it needs money ama sijui what. So the moment si tunaanza, utapata hatuendi sijui South Africa kushoot ma video nini nini, but kuna time mtatuona.
Okay.
Tutaenda hata Zanzibar
Inshallah.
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 Very
Inshallah.
Na tutashoot.
possible.
So I think the thing is, I can't say ati sijui there's this and that. In fact, We are looking for investors. Anybody that feels anaweza promote talent ya Kenya, Number One Records, the door is open. Please bring the chums in. Wewe ni DJ, wewe ni artist, si lazima tukwe sijui msee mwenye una job gani. We want all of us. Anything that you have, kama ni gift uko nayo na unaweza shoot videos, anything you can do. Unaona we ni DJ, unaweza tu promote, come through. Yeah, because industry ya Kenya ikishika, kuna venye kila mtu ufaidi na msee ajui. Like right now we are here for this interview na ni amazing because and the artists are new. That means next time you will need more artists.
Sure.
So let's keep on promoting this and just know that si tunang'ang'ana tu na shilingi zetu mbili, Mungu anasaidia.
One more question kabla tuje introduce the artist.
Yes.
History, story yao, uliwatoa wapi au ni walk-ins walikuja ukasema huu ni mzuri, wacha nitamretain, au uliwa identify ndo ukawambia nyinyi nitawa retain?
So like some of them, like let me say like CEO, our relationship and friendship is long term, even before anything. Yeah. And then kwa artist kama Chulo, yeye mimi yeye alitoka online. Yeah, as in, because we were just trying to find organic. Hapa hakuna ati sijui we ever knew anyone ati tulikuwa nataka nini. Huyu naye nilikuwanga tu namtamani kuanzia kitambo. I really just wanted to work with her because she yani ana remind so much how a female, kama unapenda rap, how you should just push yourself. So I really just wanted her. Alafu alikuwa ananitoka toka. Lakini nikasema tu, God, I really want to work with that chick.
Imagine for me, mara kwanza namuona Shekina alikuwa ananikumbusha wewe sana.
Yeah. You see, like, alafu
Nilikuwa kicheki hivi akipiga manini na nini, naona Sosuun fulani yani ako ndani yake yani.
manze, aki asante sana. And then you see, like industry naikanga like female rappers wanafaa kuwe apart, you know. But I said I'll break that norm and I'll work with her and make sure like hata any position yenye maybe mimi sijaweza kufika, like I really want her to go beyond that. It's amazing. B-boy ye ni artist, mostly anajulikana online on TikTok and everything. So hii nita have tu kusema hapa because all the time for him, unaona ni kama like outside music inaenda sana, but yeye anaapproachiwa na artist wa nje sana wafanyie music.
Okay.
So sisi tukatai hao artist wa nje, lakini unajua kama number one na when I'm smart and you want this to stop so that we can just promote our music, utamleta karibu ndo ache kufanya hizo kazi zao wasanii wa nje.
Alikuwa hataki useme hiyo, lakini imebidi umeisema tu.
Sijui. Yeah, so but now when he works with us inabidi promote music ya Chulo, ya Shekina, ya CEO, his own music now, yeah.
Yeah.
So pole pole tu, but we will get there because pia imemjengea a bigger platform, yeah.
Yes.
So this is it, and this is Number One Records. And this one that you see here, huyu ni a dope video director. Hizo video zenye mmeona nini nini, he's done some of them.
Yeah.
So he's a video director at Number One.
Muintroduce Sosuun.
Anaitwa director.
Yeah. Bas hivyo director bas.
Hivyo tu director.
Okay.
So we are a big team. We need support sana.
Okay. So, okay, Sosuun, so introduce the artist basi, utaanza na nani?
Definitely ladies first.
Okay.
So nitaanza na Shekina Karen. So what's up? What's up?
Shekina, what's up, what's up?
Aha.
Karibu sana ndani ya Radio Maisha, Shekina.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Aha.
Aha.
Tuambie perfume gani hiyo inanuka harufu ya
Wacha maishu bora sija kuomba pesa ya kumochoa za du vile nadai si mi upiga wera poa ama ni aje?
kwa mpigo.
Yeah.
Alright, so Shekina, how has it been kufanya kazi under Sosuun na growth yako so far? You know, tuambie story yako.
Okay, before nipatane na Sosuun, like nilikuwa nafanya mziki, nilikuwa na ma hit songs, but sikuwa mali nilikuwa nataka kukua, like unaona na put effort mingi sana but income haikam vile inafaa, unaona, having to do so much work, putting more effort, kuweka effort mingi sana kwa kitu na do na ileti kitu, unaona inakuwa depressing, saa zingine inakuwa like sasa vile Sosuun alini approach akaniambia nataka kuwork na mimi, alafu ni msee nimekuwa nikitambua kutoka kitambo, like nimekuwa fan wake kutoka hata nikiwa shule. So nikasema tu acha ni nini tu tufanye hii kitu i work, man.
Okay. Ulimaliza shule kwanza, Shekina?
Eh, nilimaliza shule.
You look so young bana.
Yeah, I'm so young.
Ama secret ni nini?
Kukula tu vizuri.
Au si?
So inspiration ya whatever you write inatokaga wapi, Shekina?
Inspiration yangu inatoka kwa wase kama hawa, unaona, like wacha niseme apart from Sosuun nilikuwa natambua dem fulani anaitwa Spice from Jamaica, unaona? So ama demu wakubwa wangu wakifanya hiyo shit, alafu mi naipenda, iko tu ndani yangu, so nakuwa like lazima pia mi nifanye hii kitu.
Let it slide, let it slide.
Yeah, man. Yeah.
Ehe, all right.
Ulienda heavy sana kwa wabongo kwa ile wakati watu wanasumbuana hivyo.
Yeah.
Nilipenda sana ile.
Nashukuru sana. Unajua sasa like niliona tu hiyo beef imeanza, alafu Rosa Ree amecome hard, unaona, alafu Kenya mademu amenyamaza, like sijui Sosuun mbona hata huku reply.
By the way.
Mi nilikuwa like sasa watu wamenyamaza na mimi ndo sahi ini chance yangu, like ini opportunity yangu pia ya ku labda naweza sikika, naweza toka na hiyo, unaona? So nika have to kukam kutetea nchi yetu.
Yeah.
Tungepigwa.
As a female rapper, Shekina, who do you look up to?
I look up to Sosuun kwanza, especially right now vile yeye ni manager wangu, nataka kukua kama yeye, yeye ni role model wangu, like she's like a big sister to me, so yeye ndo msee mwenye naangalia, yeye ndo nataka kukua kama yeye, like
All right.
Na kona do.
everything. Ati pesa ndogo tunasumbua, tukishika nyingi mtatujua nyinyi.
Au sio?
All right, Sosuun to introduce nani next?
So next we have B-Boy.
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 Yeah, inakuwaje?
This is
What's up, what's up, what's up, man?
Everything is good, man.
Uko baridi baridi B-Boy bwana. Nini?
Wewe ndio ulikuwa Kitengela unasumbua wale na nyuki kule.
Haya, hapana.
Okay.
Yeah.
So introduce yourself, B-Boy.
Yo, me I go by the name B-Boy. Mi nafanya mziki na nafanya number one. Na mi ni msanii tu, nafanya mziki mzuri.
Kwa mpigo.
Yeah.
What genre of the music?
I do bongo.
Okay.
Yeah.
Okay.
I do bongo.
Tuonyeshe kidogo tusikie basi.
Eti uzuri wako macho yanimaliza, uwepo wako kando unanidatisha.
Hey!
Wewe ndio umepiga hiyo line, mtoto anaruka mikaroti. Ndio.
Hapana, so mimi hiyo ni ya msanii anaitwa Ibabi, bado ni producer wetu number one.
Okay. Okay.
Yeah.
How has it been kuwork na Sosuun?
Imekuwa fiti sana. Anatuelewa na anatuhandle vizuri. Na kazi zinatoka venye zinafaa, ngoma pia ni quality, yani tunafanya mziki mzuri sana.
Wajua Sosuun amegusia kitu, anasema discipline. Na one thing ambayo Sosuun nafikiri tutakubaliana ni artist na discipline zinakuaga hivi. Direction tofauti.
Yeah, kweli.
B-Boy unakaa wewe ndo mtundu wa hii group. Ni kweli?
Unataka kusumbua sana.
Hapana, hapana. Sasa kwa hii group mimi ndo mpole sana.
Kweli? Msumbufu nani? Hebu tuibie siri.
Msumbufu.
Msumbufu ni nani? Sema tu.
Ama tuachie director hilo swali.
Acha tu tuachie direct. Sitaki nitoke show nikuje nikatoe mapanga huko.
All right,
So far lakini kuna projects zipo, umezipanga.
Ya na ngoma hapo hivyo YouTube nimeachia. Inaitwa Moyo. Bado ni ya number 1. Number 1 imenifanyia kazi poa na bado kazi zipo nyingi tu zinakuja.
Channel ni ya Number 1 Records ama kila mtu ana channel yake?
Number 1 Records iko na channel yake.
Okay.
Na bado kila msanii number 1 ako na bado channel yake. So pale YouTube ni B-Boy Official.
Okay. B-Boy Official.
Yeah, kuna ngoma hapo inaitwa Moyo, hatari sana.
Okay, so to search Moyo kwenye YouTube Ya B-Boy.
ya B-Boy. Utaweza kuona kazi hatari.
Alright, Shekina tutatuambia pia YouTube channel yako. Chulo.
Rada gani? Rada gani ni Chulo?
Wajua tumuulizie story ya utundu.
Aha.
B-Boy amekuangalia. So already, I mean, tushajijazia tu.
Hiyo ni kujijazia, lakini ni venye tu ameniangalia nilikuwa nimemguza kidogo tu. Ameniangalia tu juu nimemguza kidogo tu.
Jiintroduce Chulo, jiintroduce.
Yeah. Kwa majina ni Lil Chullo, Lilchullo. You know what it is, rapper kutoka straight out of Number 1 Records. Manze lazima turarue hii kitu. It's a must.
Lazima iraruliwe.
Lazima iraruliwe.
Iraruliwe mpaka ifanye nini?
Mpaka watii venye Sosuun amekama amewapanga tushawashow manze, na hii number 1 we are going far, man.
Okay.
Easy.
Unaona unapiga ni kama gengeton hivi.
Yeah.
Seme tu mi ni rapper, mi niko diversified, mi nachafua kila mahali, unaona? Yeah.
All right.
Niwapatie chest paper paper na chest na chest paper paper chest paper paper na chest na chest paper chest paper paper na chest na chest paper paper chest paper paper na chest na chest paper.
Si ndio bana?
Ati I'm paper chasing, not lady chasing, naweka casing kirali racing, niko speedy yeah, nobody messing, ndo ikijipa ina reverse saini me they chasing, na ni paper tunafuata, hiyo ndo what we chasing.
Hiyo ngoma inaitwa Paper Chasing, eh?
Hey! I'm paper chasing, not lady chasing. Na ikijipa ina reverse sound anani chase.
Naweka casing. Hivyo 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 hivyo
Amenimaliza.
Kali, kali, kali sana, kali sana.
hivyo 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 hivyo.
YouTube tunakupata
YouTube nanipata hapo Lil Chullo, ni LIL space CHULLO. Yeah.
na zile social sites zingine
Social media handles unanipata ni Lil Chullo everything. Bora tu uweke Chulo kwa uweke L mbili kwa Chulo unanipata.
nakupata tu hapo.
Yeah.
Right. CEO is in the building too.
Huyu anakaa ndiye the cool kid wa hii group yani. Sure paka kuna gita yake bwana.
Hey. All right.
Yes sir.
Ujaluo itakuua.
Tushajua ni mjani.
Jiintroduce na hiyo gitaa kwanza. Jiintroduce na hiyo gitaa.
Nimekaa siku mingi Nairobi, nikisaka riziki, nikifanya muziki, mama, nazo pesa sishiki, muziki hainipi, maisha ni tricky, mama, ila bado nasaka hadi siku nitapata, lakini kwa sasa we wacha nirudi home, take me back home, nirudishe nyumbani. Take me back home, I miss my mama and I miss my papa.
Hey!
Umekaa siku nyingi Nairobi. Ai, na pesa sijapata. Nirudishe kwa nyumbani kwa baba na mama.
Jamani. Hey!
True story lakini.
Na kabla ananiongelesha.
Yeah.
CEO, introduce please, my brother.
Yes, so mi ndio CEO na CEO ndio mimi, yule boy huleta sense kwa nonsense. Mi ni rapper, singer, spoken word artist, mwalimu, yani kila kitu tukitafuta venye tutaomoka hii Nairobi yani.
Wow.
Yeah.
Naona umediversify, unapiga guitar, you can sing, unafanya spoken word. How do you do it, mzee?
We si, yani I think sijui ni default, no, ni design because pia ni talent, like mu feel I love expressing myself, so njia yoyote yani naweza jiexpress mu welcome. Na for a while nilianza through rap, and then nikiwa kampo pale Maseno nikaingia kufanya spoken word. I did that for a while because you see challenges za studio na kurecord na kufanya nini, ulikuwa unaona unaenda event msee unahitaji beats, unahitaji kumerecord ngoma. So by then spoken word made a lot of sense to me because all I needed was a microphone, na hata hiyo mic sikuwa nahitaji juu naweza project, like my voice is loud enough. So nilikuwa nahitaji tu mistari zangu niandike na nifanye na nibambe wasee, because mu feel hiyo joy nikicheki nafanya kitu na ina affect wasee vi different, like wana feel poa. So I did spoken word for a while. Nikiwa kampo pale nilikuwa nasomea mziki, so nikajua pia nikadiscover voice yangu naweza imba, and that's how I became also a vocalist.
Okay.
So yeah, so
Ndo hivyo yani.
yeah, ndio hivyo, yeah.
So lazima uandike, ama nikikupatia topic sasa unaweza tupatia a few words?
Personally napenda ku make sense. Umesikia nikisema ile boy leta sense kwa nonsense, like so mutaka ni take time yangu na kitu naandika so that sipendi kufanya kitu sahi.
Yeah.
Unaweza fanya kitu sahi ufeel iko dope, and then one hour later usikize unajiuliza what are those. So mupenda kuandika na ichill nayo so that it makes sense. Kama sifeel inaleta shangwe ni cancel nifanye tena. So I like taking my time with writing, though pia bado naweza andika on the spot, you get, but I prefer writing and doing later.
On the spot.
Wewe unataka kuni challenge?
Nakupatia topic Radio Maisha.
Radio Maisha. Tunatucheki, tuko Radio Maisha, tunatesa kijijini na Nairobi, tunasikika kila mahali.
Radio Maisha.
Tuko mbele pamoja.
Anyway, yeah.
Tuonyeshe spoken word.
Spoken word. Si walisema mwacha mila ni mtumwa, but kama mila ni ufisadi na ukabila, then afadhali ni kumtumwa, 'cause at least mtu tumwa si keep change. Walisema siasa mbaya maisha mbaya, but ka siasa mbaya ni kushoa sio kweli, then sina need ya kulive a lie, sina time ya kusing my praises to my politicians ndo nipate chance ya kuperform Uhuru Park days za campaigns. Na ka hujai jua, then jua that hivyo ndio Kenya huwa na wananchi wanafurahia. So karibu Kenya kule wananchi wako ready for change, kule wanafurahia kusikiza sauti za uchochezi na kuchukia zile voices of reason. Karibu Kenya kule wananchi udai wako voiceless, lakini utashangaa how loud they are wakiwa kwa streets wakishout haki yetu, while ni hao wenyewe wamejifanya wanyonge na kujinyima haki zao. Karibu Kenya kule wananchi hudai wako kule mapolisi badala ya kushika wezi na wahalifu, ati bado wanashika doria.
Ah, hey, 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 hey. Kali sana. Social media handles tukimalizia jamani.
My social media handles utanipata @ceo_goodlife. Hiyo ni Instagram. Goodlife ni GUDLYF. Lakini sa mziki langu pia, my latest song inaitwa Nirudishe Nyumbani, utaipata kwa YouTube ya Number One Records. Records with a Z.
Okay.
Yes.
Asante. So Shekina, umesema channel yako ni?
Okay, Shekina Karen Official pale YouTube, Shekina Karen Mwangi Facebook, Shekina Karen everywhere else.
All right.
Yeah.
Sosuun, you get the last word tukimalizia.
Maybe kabla hata Sosuun amalizie, labda anyone anaweza jibu hili swali. Unajua tumekuwa na pia record label zingine na wasanii wamekuja baadaye kujitokeza kwamba oh, tumedhulumiwa, kumekuwa na hiki na hiki, baada ya kwamba pia imeonyesha kambe wamesonga mahali. Sijui mikataba yenu ikoje nyinyi, ama mmesign mikataba Number One Records ama mmeichukuliaje hiyo?
Hiyo wacha nijibu kwa sababu ni mimi ndo nitakuwa kwa noma hiyo.
Si ndio?
Wanakukimbia.
So as in today you see, unaona venye artist wangu wako hapa. Inshallah Mungu atawasaidia, nataka wakuwe na magari, nataka wakuwe na manyumba. Na hiyo ndo bidii yenye nikilala ama tukilala usiku hatupumui because we want them to get there. So ukiwa nimekwambia music ni business yenye ni kama una take risk, yeah? So siwezi jikazia like to give my all kwa sababu hii ni dream, yeah? So at the end of the day baadaye mtu anafikanga mahali pengine anaona hii roof nimefikia mwisho, pengine kuna mahali naweza fika niende zaidi. So to my artists right here in front of media, hiyo ndo imefanya labels mob zimededi because watu wengi wanaonanga ni kama at the end of the day kutakuwa na appreciation ama anything. I just want you guys to know that we all love you and we want you to shine. And any kukiaikwa na anything and you feel like the roof is too close for you, it's easier for you just to speak up and say A, B, C and D, and then naomba kuondoka. Unaona, yani in a nice way. Si lazima useme sijui nani ama sijui what happened ama sijui nimefanywa hivi na hivi, because ni journey, uko mbele hujui utakutana na nani. So we are here because si tumekuwa na experience, si tumeona labels kubwa sana ziki. Sisi nakwambia hata Wasafi nasema kwa hii radio hangekuwa anaweza gusa hii mtaa. Because Jomino Grandpa tulikuwa hawavuki pale, wakijaribu tunarudisha, you know. So si kwa ubaya, lakini ni venye sisi huko kwao hatuvuki. Unaona, hatuvuki sana. So we want the same, tunataka watucheze kwao na pia kwetu wapate, tuwapende, yani pia si tujienjoy East Africa. So si tukiona kwao tujienjoy sana, pia si tuna feel ni kama this is what we need. So I feel nime answer vile inafaa, but Mungu mbele, I just want my artist to shine.
Mungu mbele.
Yeah, kabisa.
Mungu mbele. Sure. Sure. You get the last word. Ama nani atapiga the last word?
I don't think Chulo said his handle.
Oh, your handle, Chulo.
Yeah, rada gani yo, Chulo back again, tunawashow manze. Lil Chulo on Instagram. Lil Yeah.
Chulo on Instagram. Yeah, Lil Chulo on Instagram, yeah.
Lil, L, Lil Chulo, L I L.
I'm already following you, by the way, ndugu yangu.
Nice.
Yeah.
Shukran, shukran, napenda hiyo. Hadi wenye wanatusikiza manze, fikeni hapo. Check out Paper Chaser, brand new on YouTube manze, straight out of Number One Records, ngoma bad. Everything is hard, man.
All right. Asante sana. Sosuun, thank you so much for coming. Asante sana B-Boy, all the best. Asante sana CEO, thank you so much. Shekina, good to have you, all the best. Asante sana Chulo, director, salute mzee. Keep doing the good work.